Karibu sana katika sehemu hii ya 56 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii pamoja na nyingine nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment unaweza kuzipata kwa kudownload application yetu ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Download sasa ili uwe miongoni mwa mamia wanaofurahia simulizi zetu ndani ya app hiyo. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, basi utagundua kwamba sehemu ya 55 tuliishia pale ambapo Kambangu alikuwa amekubali kufuata masharti ya Donald kwamba warudi kwa mganga. Je, nini kitaendelea? Basi karibu sana katika sehemu hii ya 56. Basi sawa, kesho asubuhi na mapema tutaenda, Donald alizungumza huku bado akiwa na tabasamu pana katika uso wake. Unazungumzia kesho? Hapana, hapana, utakuwa unanikosea sana kaka. Leo hii twende, hata kama tutalala njiani sawa, lakini sikubaki hapa. Akaunti zangu za benki zina pesa za kuweza kutufikisha huko na kurudi hapa tukiwa wazima kabisa. Kambangu alizungumza akiwa anamaanisha kila alichokuwa anazungumza. Unataka tuendelee wakati hapa napoishi sijawaandaa? Kaka, hujawaandaa nini? Kama ni matumizi basi mimi nitakupa pesa utume ili mradi tu twende. Sina amani kaka, sina. Nisaidie, naomba nisaidie niishi kwa uhuru kama zamani. Kambangu akazungumza huku akiwa anaonyesha huruma usoni mwake. Donald akatikisa kichwa chake kuonyesha kukubaliana na swala lile. Alikubali Donald kwamba waende siku ile ile. Sawa mzee. Hakuishia kwenye kutikisa kichwa peke yake, bali alizungumza kauli ile iliyompa Kambangu furaha ya hali ya juu. Akajinyanyua pale alipokuwa ameketi kuelekea katika chumba alichokuwa amekabidhiwa, ambapo muda mchache baadaye aliweza kurejea. Sasa tunaweza kwenda, alizungumza Kambangu akimtazama Donald. Donald naye aliweza kunyanyuka pale alipokuwa ameketi. Wakaambatana pamoja na kutoka nje ya nyumba ile ambapo Kambangu alivaa makubasi miguuni mwake. Donald akabaki tu anasikitika na hali ile ya baba mwenye nyumba wake, kwa sababu Kambangu hakuwa mtu wa kuvaa nguo kwa kurudia siku ya pili wala kuvaa viatu vya wazi tena vilivyokuwa vimechaka. Alikuwa anasikitika tu Donald, akaishi kutingisha tu kichwa. Kambangu akafunga mlango wa nyumba ile kwa ufunguo. Kilichofuata pale zilikuwa ni hatua zilizopigwa na wawili wale kutoka nje ya eneo lile. Safari yao iliendelea hadi walipofika benki iliyopo maeneo ya jirani. Kwa kuwa Kambangu alikuwa akapoteza vitu vyake muhimu pamoja na kadi ya benki, kwa hivyo akaamua kuingia ndani kwenda kuchukulia pesa dirishani. Donald alibaki nje pale pale kuweza kumsubiri. Alibaki nje Donald kuweza kumsubiri Kambangwa. Akiwa pale nje, mara simu yake ikaanza kuita. Alipoitoa mfukoni mwake na kuitazama, alitabasamu sana mara baada ya kumgundua mpigaji. Aliweza kuipokea. Mlamu, Mlamu mwenyewe, akazungumza kwa mbwembwe mara baada ya kuipokea simu ile. Lakini alishtushwa ghafla na sauti iliyoongea kupitia simu ile. Akaitoa haraka haraka simu ile sikioni mwake na kuipeleka usawa wa macho yake. Akaitazama kwenye kioo cha simu ile. Aliweza kuitazama simu ile kuangalia ni nani alikuwa amepiga. Rashidi, akajisemea vile akisoma lile jina lililotokea kwenye simu ile iliyokuwa hewani. Akairudisha tena sikioni mwake na kisha kusikiliza. Halo, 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 halo. Sauti ile ambayo ilikuwa ni ya kike ikazungumza. Ilikuwa ni mara baada ya kutosikia kujibiwa maongezi yake. Ilikuwa anazungumza sauti ya kike. Alikuwa anazungumza mwanamke kwenye ile simu, akiwa bado kimya kusikilizia sauti ile. Ndipo kumbukumbu za sauti ile zikaweza kumjia. Alikumbuka vyema sauti ile. Dakika ilikuwa ni sauti ya mtu wake wa karibu. Alikuwa ni mtu wake wa karibu mwenye sauti ile. Alikumbuka kwamba alikuwa ni mtu wake wa karibu, mke wangu. Akajishtukia akiita huku akiwa anaonyesha kutoamini sambamba na mapigo ya moyo yake akiwa anaenda kasi. Ndio mimi mme wangu babaji. Vipi umefanikisha kumpata Groli wetu? Sauti ile ilisikika, lakini pia ilikuwa inaonyesha kwamba mzungumzaji alikuwa kwenye ugonjwa. Ilikuwa ikizungumza neno moja kwa muda mrefu kabla ya kufuata neno jingine. Mke wangu, ni wewe kweli? Ni wewe kweli mke wangu? Ni wewe unazungumza leo? Ndiyo mme wangu. Bwana ametenda. Sifa zote ziende kwake Mwenyezi Mungu.
Sio tu kuzungumza, lakini pia sasa hivi naanza kutembea. Nanyanyua na mikono yangu kidogo kidogo. Vipi binti yetu hujafanikiwa kumpata? Sauti ile ambayo bila shaka ilikuwa ni ya Mama G ikazungumza kupitia simu iliyopo masikioni mwa Donald. Ilizungumza vile sauti ya mkewe. Ilizungumza vile sauti ya mkewe. Donald hakuamini hata kidogo. Hakuamini kabisa jambo lile lililokuwa linaendelea kusikika. Machozi ya furaha yakaanza kumchuruzika Donald kupitia macho yake. Mke wangu, siamini kwa kweli. Siamini. Yaani ni kweli haya yote ninayosikia ni ya kweli au? Akauliza huku akiwa analia kwa furaha Donald. Amini mume wangu, ni mimi yule yule. Nilipofikishwa tu huku nilikuwa nafanywa maombi kutoka kwa viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali. Mungu ametenda mume wangu. Mungu amesikia kilio chetu na siku zote sikuacha kumuingiza mwanetu kwenye maombi yetu. Vipi Glory umeshampata? Mama G kwa taabu alikuwa anazungumza kupitia simu ile ya Rashidi. Alikuwa anazungumza vile mke wake na Donald. Alikuwa anazungumza vile mke wake. Donald akashindwa kabisa kabisa kujizuia. Akajikuta anaanza kulia kwa sauti huku simu ile ikiwa bado katika sikio lake. Alikuwa analia tu Donald. Binti bado hajapatikana, lakini bado naendelea na jitihada za kumtafuta mke wangu. Lakini siamini kabisa mke wangu kama kweli umerejea katika hali yako. Mungu ni mwema. Dakika ameendelea kutupigania. Oh, asante baba. Asante baba. Donald alikuwa anazungumza huku akinyanyua mikono yake juu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa mbali alimuona Kambangu akitoka ndani ya benki. Alikuwa ametoka Kambangu kutoa zile pesa ndani ya benki. Kambangu alikuwa anatoka pale benki ambako alikuwa ameelekea. Basi mke wangu, tutazungumza baadaye. Mpe kwanza ya simu Mlamu. Alizungumza vile Donald huku akiwa anayafuta machozi yake. Bwana Mlamu. Rashid alizungumza mara baada ya kupewa simu ile. Mlamu. Sasa mimi nishampata jamaa, ndo tunaenda kwa mganga wake hivi. Donald alizungumza kwa sauti ya chini, lakini pia macho yake yalikuwa yanatazama uelekeo aliokuwepo mzee Kambangwa. Sawa. Hakikisha vifaa nilivyokupatia unakuwa navyo muda wote, usikose katika hili. Alizungumza Rashid kabla ya kuaga na kukata simu ile. Alikata simu baada ya mazungumzo yale. Donald akaitoa simu sikioni mwake huku akiwa na tabasamu pana usoni mwake, lakini mara Kambangu akamfikia na mfukoni alikuwa na kaki iliyokuwa imetuna pesa ndani yake. Vipi kijana, mbona unatabasamu pana hivyo? Au mchepuko amekupigia simu nini? Kambangu alizungumza kiutani huku naye pia akiwa kwenye tabasamu vile vile. Donald aliishia tu kucheka. Alicheka tu Donald. Nimechukua milioni 10. Naamini itatosha kabisa kwa safari yetu sambamba na kuiachia familia ya matumizi hapa na pale. Twende zetu sasa. Alizungumza vile Kambangu akiwa mwenye furaha. Hebu ngoja kwanza. Tunaenda na usafiri wa abiria? Donald aliuliza. Kambangu akaachia tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza. Tunaenda na usafiri wa abiria. Huyu kiumbe namuogopa sana. Kwa hivyo bora tutumie usafiri wa umma ili kujilinda hata kiumbe huyu asiweze kututokea tena. Okay, sawa. Wakaanza safari kutoka eneo lile. Walianza safari kuelekea Mafia kwa mganga. Safari ile ilianzia kwenye kibanda cha simu. Ilikuwa ni mara baada ya Donald kutuma pesa kwa familia yake, na baada ya kutuma pesa zile walianza safari kuelekea Mafia. Mjumbe akiwa na mkewe sebuleni, kila mmoja akifanya kazi yake, ambapo mjumbe alikuwa akisoma soma vitabu huku mkewe akisuka ukili. Mara kuna kitu kigeni kilitokea baina yao. Kuna kitu kigeni kiliweza kutokea pale ndani. Kiliweza kutokea kitu kigeni. Ilikuwa ni harufu mbaya mithili ya kitu kilichooza ikasikika kwa ghafla pale sebuleni. Wa kwanza kuitambua harufu ile alikuwa ni mjumbe mwenyewe. Akaacha kusoma vitabu vyake. Aliacha kusoma vitabu vyake mara baada ya kuisikia harufu ile. Akaanza kunusanusa huku na kule kuitambua harufu ile, huku miwani aliyokuwa amevaa kwa ajili ya kusomea akiwa akaiteremsha kidogo usawa wa pua zake. Akaanza kunusanusa huku na kule kuitambua harufu ile, lakini pia huku miwani aliyokuwa ameivaa kwa ajili ya kusomea akiwa ameiteremsha kidogo usawa wa pua zake. Na kisha akamtazama mkewe ambaye naye pia alikuwa ameshaanza kuitambua harufu ile. Vipi mke wangu, umejamba au? Akamhoji mkewe akimwangalia kwa staili ya kunyanyua macho yake aliyokuwa juu ya miwani ile iliyokuwa imeteremshwa chini. Ako mume wangu, hiki sio kiwanda cha viatu kile? Inawezekana, lakini mbona leo imezidi hivi? Yaani mnaochekea sana wale. Ilikuwa ni swala tu la kufikisha kwa mkuu wa wilaya au mbunge kuweza kutatua kero hii, maana sasa imekuwa too much. Ndio sasa leo harufu ndio hivyo imezidi. Mke wa mjumbe alizungumza kuonyesha kukereka sana.
Na alikuwa anazitupia lawama zake kwenye kiwanda kilichokuwa maeneo ya jirani kilichokuwa kinasindika ngozi kwa ajili ya kutengeneza viatu. Alikuwa analaumu sana kiwanda kile, wakajaribu kulipotezea swala lile. Walijaribu kulipotezea ile swala, lakini kadri walivyokuwa wanaendelea kupiga stori pale sebuleni, ndivyo harufu ile ilivyokuwa inazidi kuenea pale sebuleni. Walikuwa wanazidi kuona tu harufu ile chafu. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 56 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 57 ndani ya Nyumba ya Wafu.